Akizungumza katika shule ya upili ya Kapsabet ambapo mwanafunzi mmoja na mwalimu walifariki katika ajali ya barabarani, Gachagua amesema kuwa vijana ndio tegemeo la nchi katika siku za usoni.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka madereva wa mabasi ya shule kuwa makini zaidi ili kupunguza ajali za barabarani. Hii ni baada ya mwanafunzi mmoja na mwalimu wa shule upili ya Kapsabet kufariki katika ajali ya barabarani katika eneo la Patkawanin kwenye barabara kuu ya Kabarnet Marigat.
We take this opportunity to appeal to all our drivers and other road users to exercise care and vigilance on our roads, and more so those who drive our buses for schools. These are precious jewels for our country.
Wakati huo huo, naibu rais ametoa wito kwa madereva wote nchini kuwa makini barabarani ili kuepuka ajali kama hizo katika siku za usoni, akiwataka kuendesha magari kwa mwendo sahihi na kuzingatia kanuni za barabarani.
Carry the future of this great republic. So we continue to urge for a lot of care among our motorists on our roads, to drive at the right speed, to drive in the right way, so that we take care of the lives that we carry and we make sure that we don't lose more Kenyans through road carnage.
Vile vile Gachagua alitoa rambirambi za Rais William Ruto akisema serikali itasimama na shule hiyo kujikwamua kutoka katika janga hilo. Aidha, Gachagua aliipongeza shule hiyo kwa kuweka viwango vya juu vya masomo, akiwahimiza wanafunzi kutokata tamaa kufuatia ajali hiyo.
President William Ruto is an alumni of this institution, and that is a clear testimony of the kind of boys that have gone through this institution and that have been mentored in this institution. You too will have your day to be a man of substance, to come and join us in national development, to come and join us in building the nation.
John Matava, Look Up TV.